Sasa hebu naomba tuangalie agano la ndoa, maana ndoa ambazo tunazingia ni ndoa za maisha, huwa inachukua maisha yetu yote, na kila mwenye pumzi ni zao la ndoa. Kila mwenye pumzi ni zao la ndoa. Mwanaume, mwanamke amezaliwa kwenye ndoa. Kama sio kwenye ndoa, basi ni kwenye matendo ya ndoa. That's why matendo ya ndoa huwa tu yanafanyikaga tu. Mimi siowi, siolewi. Ukikaa vibaya utajikuta matendo ya ndoa unayafanya, tena unayafanya vibaya, alafu baadaye inaweza ikakuletea shida. That's why matendo ya ndoa yale lazima kwanza yabarikiwe. Naomba tuanze tuangalie hichi kitu, maana nimeona pia sehemu nyingi ambazo napigiwa, watu wengi wamekuwa na matatizo ya ndoa. Ndoa zimekuwa zinawasumbua watu. Agano la ndoa. Kimsingi katika Biblia hili neno ndoa halipo. Narudia. Kimsingi hili neno ndoa halipo. Badala yake tunaita ni agano la baraka. Baraka. Mungu anabariki mahusiano. Mungu anabariki mahusiano. Hii ndoa, hakuna ndoa. Biblia yako isome mwanzo mpaka mwisho, neno ndoa hili hakuna. Ukienda kwenye lugha ya wenzetu ndio ambao hili neno wameliweka marriage, lakini kabisa kibiblia, kimaandiko neno ndoa hakuna, kuna baraka. Na Mungu anabariki haya mahusiano. Haya mahusiano kama ni yanahusu kuzaa, ndio sasa Mungu anayabariki ili mkazae. That's why kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 1 27 hadi 28 anasema hivi, ambayo hiyo ndio tunasema ndio ndoa ya kwanza iliyofungwa, na ni ndoa ambayo Mungu mwenyewe ndio aliifunga, sio mwanadamu. Mwanzo 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Mungu aliumba watu wawili, mwanamume na mwanamke. Na Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Umeona, hamna ndoa hapa, hamna marriage hapa, hakuna marriage. Mungu anabariki. Kwa hiyo hawa wawili Adam na Hawa, Mungu aliwabariki. Kwa hiyo mimi nikimuona binti nikampenda na kabisa nikaona anafaa mimi kuishi naye, naenda kumwambia Mungu abariki haya mahusiano ili tuzae. Kwa hiyo lengo la agano la ndoa, lengo ni uzazi. Uzazi au kuzaa. Kuzaa sio starehe. That's why wachungaji wale ambao wanafundisha pono, wanafundisha sijui hivi, unajua. Sikiliza, Mungu ameweka tendo la ndoa kwa ajili ya kuzaa, sio kustarehe. Narudia tena, wachungaji wengi wanakosea hapa. Nafundisha watu, badala ya mafundisho watu uzazi, watu mnawafundisha sarakasi, mnawafundisha ukahaba kanisani. Makosa, makosa. Mungu ameweka tendo la ndoa kwa kusudi la kuzaa, sio kustarehe, sio kustarehe. Lakini wanadamu sasa wamegeuza tendo la kuzaa kuwa starehe. That's why mtu ndio ile mtu anakuwa ana wanaume wengi, anakuwa na wanawake wengi, uasherati unaingia na uzinzi. Kwa sababu gani? Tendo hili ni kwa makusudi ya kuzaa, lakini limegeuzwa sasa kuwa ni starehe. Na haya ndio makosa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo agano la mahusiano ya watu wawili na Mungu ni ili uzazi uje, uzao upatikane. Na sio tu uzao upatikane na kuongezeka. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa azae watoto wasiopungua wawili na kuendelea.
Wawili na kuendelea, yani kuanzia wawili na kuendelea, upate uzao mwingi, yani kuanzia okay. Anasema mkaongezeke, kuongezeka. Sasa ukiambiwa ongezeko maana yake ni kuanzia mbili na kuendelea, mbili na kuendelea. Kwa hiyo kawaida mwanaume yeyote lazima uzae watoto kuanzia wawili na kuendelea, aidha una wawili au watatu na kuendelea, sio mmoja, sio mmoja, wawili na kuendelea. Maana ongezeko maana yake una mmoja, wa pili na kuendelea. Ndio lengo la hiki kitu hapa. Narudia tena hapa, siongei maneno yangu. Amesema kwenye kitabu cha Mwanzo 1:27 hadi 28, akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo hakuna ishu ya ndoa hapa. Hapa kuna ishu ya baraka ya mahusiano ambayo ndio sisi tunaita ndoa. Kwa hiyo ndoa ni baraka ya mahusiano. Mahusiano ya nini? Ya kuzaa. Watoto wangapi? Kuanzia wawili na kuendelea. Ndivyo Biblia inavyoeleza. Ongezeko linaanzia tu mbili na sio moja, mbili na kuendelea. Sasa haya mahusiano kama hayana kuzaa, nini kifanyike? Nini? Yaani hapa msiremberembe ni kuvunja. Ni kuvunja. Hii ndio ambayo watu wengi kabisa inawatesa. Kabisa unajua kabisa wewe uzai, unaolewa ya nini? Unajua fika kabisa hivi wewe huzai, unaolewa ya nini? Kabisa unajua kabisa hivi hauna kizazi. Wewe ni mwanaume, hauna kizazi, unaoa ya nini? Ndio hawa ambao sasa baadaye huko kanisani watu letea shida. Kabla hujaenda hujaingia katika haya mahusiano ya ndoa, mzungumze kabisa, mwambiane, mimi sina kizazi, mimi sizai. Na kabisa muelewane kabisa vizuri ili msisumbuane. Sababu lengo la mahusiano ya ndoa ni kuzaa. Hapa sio mimi naongea, ni Mungu ndio ameweka, na Mungu ndio alifunga ndoa ya kwanza ya Adam na Hawa, akawaambia wakazae. Okay. La pili ni kutawala, kumiliki. Okay. Asema hivi mstari wa 28 anasema hivi, akawabariki akawaambia zaeni mkaongezeke mkajaze nchi na kumiliki, mkatawale samaki wa baharini. Lengo la pili la ndoa ni kumiliki, ni kumiliki na kutawala. Na kutawala. Ingawa kumiliki na kutawala, haya maneno haya ni moja tu, kwa sababu kutawala ni mfumo wa kumiliki. Ni mfumo wa umiliki na uchaji. Kutawala ni mfumo wa umiliki na uchaji. Yaani kilichopo kwenye agano la ndoa au Mungu kubariki haya mahusiano ni kwa ajili ya kuzaa, namba mbili kutawala, kumiliki. Kwa hiyo hata kama pia basi mmeshindwa kuzaa, basi nendeni wapi? Kwenye kumiliki hapa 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 chini kwenye kutawala. Ndio agano la ndoa linavyosema. Maagano ya ndoa, Mungu na watu, ni vitu hivi viwili: uzao, kuzaa na kumiliki, kuzaa na kutawala. Hivi. Kwa hiyo haya mambo mawili haya yasipokuwepo, hapa hakuna ndoa tena. Hakuna ndoa. Hakuna. Hii ndoa kama haina kuzaa na haina kumiliki, hamna ndoa hapo. Kama hakuna kuzaa hamna shida, no problem, hamna shida. Lakini kama kuna kumiliki, iendelee. Kama vyote hivi hakuna, hamna kitu hapo, kutoa tu. Watu waachane, wajue habari zingine. That's why binti au baba lazima mcheki hivi vitu mnavyo. Mnavyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimeenda kwenye kitabu cha Mwanzo. Haya ndio maagano ya ndoa. Yaani unapatana na mwenzako kwa ajili ya kuzaa, Unapatana na mwenzako kwa ajili ya kumiliki. That's why lazima mwenzako muulize, unataka kuzaa watoto wangapi? Akwambie watatu, wanne, 10. Ah, mimi 10 siwezi, naweza watatu, basi hawa watatu. Okay, una mpango wa kumiliki nini? Mimi na mpango wa kumiliki nyumba au magari au makampuni. Aha, na mimi na mpango wa kumiliki hiki na hiki na hiki na hiki. Okay, basi tuchanganye basi, tuchanganye tupane hapa tumiliki hivi vitu. Kwa sababu mnasaidiana kumiliki. Sio mnaingia ingia tu, mnaingia ingia tu hovyo hovyo. Haya ndio makosa. Huyu mtu nimempenda, kwa hiyo naolewa naye. Wewe kwenye ndoa hatuangalii upendo hapa. Hatuangalii. Tunaangalia unazaa. Tunaangalia una malengo ya kumiliki. Mimi na mpango baada ya miaka 20 niwe rais wa hii nchi. Okay. Hata mimi mwenyewe pia na mpango wa kuongoza hii nchi miaka ya mbeleni huko. Okay, basi tuungane. Mnaanza struggle, mnaingia kwenye nani, kwenye siasa huko. Mnaanza kupelekana na wakina Mbowe. Mnaanza huko kwa sababu tayari ndio maagano yenu haya kumiliki nchi. Ndio. Sasa msiingeingie tu ovyo ovyo kwenye ndoa. Na wengine ni waongo. Unashtukia tayari umeshaingia. Sasa haya mambo yasipokuwepo ya kuzaa na kumiliki, nini kinafanyika? Panaanza kutokea migogoro, panaingia faraka, panaingia shida, ndoa inaanza kuwa ngumu. Haya kama hayapo, nini kifanyike? Au kama lipo mojawapo, nini kifanyike? Labda hakuna uzazi lakini kuna kumiliki, nini kifanyike? Au kuna kumiliki lakini hamna uzazi, au yote hayapo. Solution za ndoa kibibilia ziko hizi tatu. Sasa matatizo ya ndoa yakiingia, jambo la kwanza, cha kwanza kabisa ambacho inafaa tufahamu, kuna matatizo ya ndoa alafu kuna changamoto za ndoa. Kuna matatizo ya ndoa alafu kuna changamoto za ndoa. Changamoto za ndoa, solution ya kwanza ni uvumilivu. Ndoa yote ambayo ina changamoto, wewe mwanandoa lazima uwe mvumilivu. Kwa hiyo jibu la kwanza la changamoto za ndoa ni uvumilivu, uvumilivu, uvumilivu na ustahimilivu. Ustahimilivu. Ustahimilivu maana yake ni kuchukuliana, ni kuchukulia. Kuchukuliana. Narudia tena, ndoa yote ambayo ina changamoto, jambo la kwanza kabisa ni kwenda kwenye kuvumilia. Mwenzako mvumilie. Maana inawezekana changamoto ambayo anayo mwenzako ni hajui, kwa hiyo inabidi umvumilie. Sio akijua changamoto hiyo inaondoka. Lakini pia kwa sababu nyinyi mmezaliwa kila mtu kwenye nyumba yake, huyu amezaliwa yeye ni Mfipa, huyu ni Makonde, kila mtu ana culture yake. Kuna vitu lazima mchukuliane. Kuna vitu kabisa kwa mke wako usitegemee vitabadilika, vichukulie kama vilivyo. Kuna vitu kabisa kwa mume wako havitabadilika, inabidi uvichukulie kama vilivyo, sababu hiyo ndio asili yake. Ndio maana kabla hujaoa na kuolewa, uangalie vitu gani unaweza kuvichukulia, unaweza kuvichukulia kabisa kabisa. Inawezekana mke wako ana mdomo, ni asili ya kwao, unaweza kuchukulia huo mdomo? Unaweza kuchukulia. Ukiwa unaweza kuchukulia, chukulia, endelea kabisa. Mume wako inawezekana ni mjinga, hana akili. Wako wanaume ambao ni wajinga, hawana akili. Unaweza kuchukulia ujinga? Yes, mchukulie kabisa kabisa. Inawezekana labda mume wako ana changamoto ya ufahamu, hawezi kufanya maamuzi kwa wakati.
Au tena labda mume wako ana tatizo la ana changamoto ya upole, ni mpole sana. Pia kuna baadhi ya maeneo hataki kuwa mpole, lakini ni mpole, lazima umchukulie, maana ndio asili yake. Mwingine ana asili ya ukali. Wako wanaume ambao wana asili ya ukali, na pia wako ambao ni wanawake ambao wana asili ya ukali. Uchukulie, maana ni asili yake, haibadiliki. Itapungua tu, lakini haitoki, ni asili yake hiyo. Kwa hiyo kwenye ndoa kuna vitu lazima kabisa ujipange kuvivumilia, vingine ustahimili, uvichukulie. Kwa hiyo hili ni jibu la kwanza kwenye ndoa yoyote yenye changamoto, sio matatizo. Maana changamoto huwa zinaishaga, matatizo huwa hayaishi, migogoro huwa haiishi. Migogoro unatakiwa unaitatua, unaipatia majibu, lakini changamoto tayari zina majibu yake. Huyu mtu asili yake ni ukali, ule ukali ndio jibu lile. Kwa hiyo jifunze kulichukulia au lipunguze. Vumilia, punguza, ipungue kidogo. Kwa hiyo jibu la kwanza, uvumilie au ustahimili au tunasema uchukulie. Baada ya hapo unaingia kwenye matatizo ya ndoa. Matatizo ya ndoa, mahusiano yaliyobarikiwa na Mungu yakiingia tatizo, tatizo labda ni la uzazi. Mwanaume hazai, mwanaume hana uwezo wa kutungisha mimba, au mama hana uwezo wa kuconceive, kupokea ule ujauzito, hana uwezo huo. Tunaanzia hapa juu. Kama mwanaume unaweza kuvumilia bila shida, kama unaweza kustahimili bila shida, tulia tu, tulia tu. Acheni na masuala ya kuzaa, nendeni kwenye umiliki, tafuteni hela, tafuteni maisha, mmiliki, kuweni viongozi, kwenu watawala, habari iishe, hameni kule. Ukiona kote kule hukuwezi, kote kule hukuwezi, unaingia katika talaka. Kusudio la Mungu kuyabariki mahusiano au ndoa ni ili watu wazae na wamiliki, yaani watu wazae na watawale. Kwa hiyo kama mwenzako hana uwezo wa kuzaa lakini ana uwezo wa kumiliki, vumilia, vumilia, chukulia hilo jambo kwako liwe ni la kawaida, muende mkamiliki. Lakini kama kabisa huwezi kuvumilia, huwezi kulichukulia, umeanza kuishi maisha ya mateso, depression, unasonona ndani yako, kichwa kinauma. Solution ya pili, toka kwenye haya mahusiano, toka, ondoka kabisa. Unaondokaje? Kwa talaka. Anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 40, mambo yote na yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Ondoka kwa uzuri na utaratibu. Anasema hivi, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mungu hawa watu anawaunganishaje? Kwa kuzaa, kwa kuzaa na kumiliki. Hakuna kuzaa, hakuna kumiliki. Tayari hapo mmeshatengana siku nyingi sana, siku nyingi. Mimi nakwambia hapa, msidanganywe. Mungu anaunganisha watu kwa agano. Agano lipi? La ndoa. Mungu anayabariki mahusiano, tayari ameunganisha. Anayabarikia wapi? Kwenye kuzaa na kumiliki. Kwa hiyo kama kuzaa na kumiliki hakupo, tayari haya mahusiano yamevunjika. That's why mmoja lazima ataumia sana, ana frustration, ana stress, mpaka anapata pressure, anapata magonjwa ya moyo, anafunga, mwili wake unakuwa mdhaifu. Kwa sababu gani? Ye kwake kuzaa ni muhimu sana, ye kwake kumiliki ni muhimu sana. Kwa hiyo hawezi tena hapo. Tunamshauri huyu mtu aingie kwenye Wakorintho wa kwanza 14:40.
Mambo yote na yatendeke kwa uzuri na taratibu. Aongee na mwenzake, waachane. Waachane kwa uzuri na kwa kufuata utaratibu, sio kienyeji pupu umeenda. Kwa uzuri na utaratibu. Solution ya tatu, hii ni ya mwanaume. Hii ni ya mwanaume. Mwanamke huwa anaishia hapa, talaka. Tatu inaishia mwanaume. Naingia kwenye ndoa za mitara. Ndoa ya mitara, ndoa za wake wengi. Mtake msitake, ndio Biblia ilivyosema. Abrahamu mke wake alikuwa hazai, akaenda akazaa na Hajiri. Hakuambiwa na Mungu, maana ahadi ya Mungu ilikuwepo, lakini kwa sababu katika ulimwengu wa roho wa baraka ya ndoa ni watoto, kwa hiyo huyu bwana akaenda kutafuta Hajiri. Yakobo alikuwa amemuoa Recho. Recho hazai, akapewa Bilha, akaenda akazaa kule. Yaani hii watu muitake msitake. Na hata pia kwenye makanisa tukizuia, utakuta baba ana mtoto kule kule na kule na kule, yuko na mke wake, lakini ameshaza kule na kule na kule, na kabisa huyu mtu yuko tayari kutengwa na kanisa, lakini awe amezaa. Solution, yani hii muitake msitake, ipo. Kama umeshindwa kabisa kutoa talaka, ingia kwenye hii mitara. Haya ndio majibu ya ndoa, ndio solution. Sasa Wakristo wengi huwa wanaishiaga hapa, wanaishiaga hii ya pili hapa, wanaishiaga hapa kwamba vumilia. Hii tu yenyewe ya pili hii huwaga hawasemi, kwa sababu wanaogopa kwamba alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Sasa hii ndoa inafungishwa na mtumishi wa Mungu. Yaani Mungu ndio anaambia mtu kafunga ile ndoa. Maana pia wakuvunja hii ndoa ni mtumishi wa Mungu. Mungu kimwili hayupo, yupo kiroho na ana watu wake duniani ambao hawa watu ndio anawatumia kubariki mahusiano. Na huyu mtumishi anatakiwa aamue matatizo ya ndoa kulingana na Mungu anavyosema, si anavyojisikia yeye, si kama watu wanavyoongea. Mungu anavyosema. Okay. Hebu tuangalie sababu mojawapo ambayo huwa inafanya watu kuachana, watu kupeana talaka na kuachana. Sababu mojawapo ipo kwenye kitabu kile cha Mathayo 5 mstari ule wa 31. Anasema imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu huyo, na mtu akimwoa yule aliachwa azini naye. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya watu kuachana, mmojawapo akianza uasherati. Baba anatembea pale pale na pale na pale kabisa. Biblia imesema watu hawa lazima waachane. Uasherati, uasherati, uasherati unapoingia lazima watu waachane. Ya pili ipo kwenye Ezra sura ile ya 9, kuoa wageni, kuoa mtu wa kigeni, ugeni. Ugeni. Ugeni maanake ni mtu mwenye miungu migeni, yani kwa maana ya uchawi. Uchawi. Ukiwa na muda utaenda upitie Ezra sura ya 9 na ya 10, enda pale ukasome. Ezra anakuja kuvunja ndoa za watu. Kwa sababu gani? Hawa watu wameenda kuoa mabinti za wanadamu, wameenda kuoa wanawake wa kigeni ambao wana miungu mingine, wameingiza miungu migeni kwa kwenda kuoa ndoa za mseto zile. Kwa hiyo Ezra akaenda akavunja zile ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ugeni ambayo tunasema ni uchawi, mtu anaabudu miungu mingine. Kwa hiyo ikifikia tu pale pale ambako labda mume wako amebadilisha dini na wewe hauko tayari, basi hii ndoa inavunjwa. Inavunjwa mara moja, mara moja. Sababu tayari analeta miungu mingine na itakutesa.
Au mke wako kaamua kubadilisha dini, mimi ni wa dini hii, basi pale pale tu lazima hichi kitu kitoke. Siongei mimi nakwambia ya Biblia. Kasome kitabu cha Ezra sura ya 9 na sura ya 10, utaona baada ya Ezra kujenga hekalu ikakamilika, baada ya hapo anaziangalia ndoa za watu zilivyo, watu na miungu migeni ndani yao. Wametoa wapi kwa wake zao? Wametoa wapi kwa waume zao? Wameingiza watu ambao ni wachawi, wameoa wachawi. Ezra anavunja zile ndoa. Kwa sababu ya pili ni uchawi au miungu mingine. Mke wangu leo hii hapa akisema anabadilisha dini, ndio ndoa imeishia hapa hapa. Sina muda, sina tena muda wa kuendelea naye, sina muda, sina time, sina time, sina. Imeishia hapa hapa. Au mimi leo hii nikiamua kubadilisha dini na mke wangu asiporidhia, time imeisha hapo hapo bila kujali nini ambacho kipo. Sababu za nani? Sababu za kutoa talaka. Sababu za mitara, kuingia ndoa za mitara ni uzazi. Sababu ya kwanza ukiangalia ni uzazi. Ukiangalia kwa Abrahamu ilikuwa hivyo hivyo. Sababu ya pili, kukosea kuoa. Kukosea ndoa. Kukosea ndoa. Umekosea uliyemuoa sio. Unaingia uliyemuoa sio. Mtu ambaye ilimtokea ni Yakobo. Amewekewa mtu ambaye sie, amewekewa Lea. Yeye kabisa ametumika miaka 7 ili ampate Recho. Lakini baba mkwe akamchezea mchezo, akamwekea Lea. Anaamka asubuhi tayari ametembea na dada yake, ametembea na Lea. Labani anamwambia Yakobo, kikwetu lazima mkubwa kwanza atoke, alafu ndo afate mdogo. Anaingia tena miaka mingine 7 ili ampate Recho. Kukosea kuoa inakufanya uingie katika ndoa za mitara. Na wengi wenu mmekosea kuoa. Wengi wenu mna keep culture, mmekumbatia culture, lakini mnateseka. Mnateseka. Mimi sinaona kabisa wako kabisa wanaume wanateseka vibaya mno. Wanawake wao wanawatesa. Amekosea kuoa. Amekosea kuoa, lakini culture inavyosema, ni mke mmoja. Ni kweli, ni mke mmoja akiwa sahihi. Na Mungu anabariki mahusiano ya mume mmoja na mke mmoja, sababu sisi Wakristo ni wafalme. Mungu, Yesu ameleta ufalme wa mbinguni duniani. Ufalme ni king and queen. King and queen. Yaani ni mfalme na malkia, sio malkia na wafalme au mfalme na malkias, yaani kuwa na mamalikia. Iko hivyo. Ndio asili ya ndoa, ni mume mmoja mke mmoja. Lakini pakiingia matatizo ndio unakuja huko sasa kwenye kuvumilia talaka au mitara. Mitara ni kwa wanaume tu basi. Narudia tena, ndoa ambayo haina tatizo huruhusiwi kutoa talaka, huruhusiwi kuingia kwenye mitara. Ndoa ambayo haina matatizo, matatizo yenyewe ni ya kuzaa na kukosea. Kuna watu kwenye ndoa wanagombana kuanzia Januari mpaka Disemba, wanapendana kweli, baba kweli anapenda mke wake, no, baba kweli anapenda, labda anapenda mke wake, lakini amekosea. Mapenzi ambayo anayapata kwa mke sio kabisa. Mke anamtukana matusi kila siku, mke anamdhalilisha kila siku, kuanzia Januari to Disemba. Biblia ikashauri mitara, mtake mstake, ndio hivyo, na Biblia ndivyo ilivyosema. Bwana asifiwe sana. Mimi hata leo ninavyoongea hapa, nikipata matatizo haya akiingia haya, mnasikia tu mtumishi ana mtara au ametoa talaka.
Lakini changamoto hizi nitavumilia tu, hamna shida. Changamoto hizi nitazivumilia tu, nitazivumilia. Nitastahimili, nitachukulia. Lakini pakishaingia ugeni, pakiingia ugeni, mke akasema nabadilisha dini, akasema sasa hivi mimi nimeenda kwa Wakulungwa nikachukua vitu hapa naishia, naondoka. Akaanza uchawi, naondoka. Mke akaanza hapa uasherati, naondoka, bila kuangalia mtu yeyote, sababu wife naishi naye mwenyewe, naondoka. Au tena hii vitu havipo, hakuna uasherati, sio mwasherati, sio mgeni, hana miungu ya kigeni, lakini labda nimekosea huku. Tunaingia hapa, tunaingia hapa bila kujali watu wanaongea nini, watu wanasema nini. Hizi ndio suluhu za ndoa. Kimbia kila mahali, utarudi hapa, utaenda kila mahali, lazima utaingia kwenye maeneo haya matatu. Utavumilia, ukishindwa talaka, ukishindwa hapa utahamia hapa chini. That's why wanaume wengi hawawezi kuvumilia, umeshindwa. Lakini pia kutoa talaka pia hawawezi. Anafikiria hapa na watoto, najua na watoto hapa. Mwingine hapana, unajua huyu mama tumejenga majengo mengi sana, tuna vitu vingi sana ambavyo tumeanzisha, siwezi. Sasa michepuko, sababu imani imekataa. Kwa hiyo michepuko, baba anaanza kuwa mwasherati sasa, anaingia mitaani, anakaa baa, anatembea huku. Kwa nini? Kaona talaka hawezi, talaka hawezi, alafu huku imani inakataa, kanisa linakataa. Kwa anahamia wapi? Kwenye michepuko huku, anaanza michepuko, uasherati. Habari hii inaingia ya uasherati. Au unasikia mtu ana nyumba ndogo, akaambia na nyumba ndogo, unasikia huko. Kwa sababu gani? Huyu baba ameshindwa kutoa talaka. Kwa nini? Kuna uzao, kuna uzazi. Ameshindwa. Kwa nini? Kuna milki. Kwa hiyo ameshindwa. Sometime kuna milki lakini hamna uzao. Sasa huyu anatakiwa aruhusiwe aende kazae somewhere kwa utaratibu, lakini upi? Wa mitara. Sasa wa mitara, sifundishi hapa eti ndo mkaingia mitara. Mimi nakupa suluhu, suluhu. Wewe kaongee na pasta wako, na kufungua tu akili. Kaongee na pasta wako huko, mtaelewa. Sababu huyu mtu hazai, lazima tu. Kwa mwanamke usichanganye wanaume. Usichanganye wanaume. Kuna magonjwa ya uzazi. Wale ambao mmesoma mambo ya afya mnajua mwanamke akiwa anachanganya sperm ya huyu na huyu na huyu, mnajua kuna magonjwa mpaka haya ma PID haya mtu anapata kwa sababu ya mchanganyo wa maspemu haya. Mambegu ya kiume yale, ana mbegu ya huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo mtu anakuwa na magonjwa ya uzazi. Kwa hiyo kwa mwanamke huwa hairuhusiwi kabisa kuingia katika mitara, kwamba mwanamke na yeye awe na wanaume wengi, atapata maambukizi na hasa magonjwa ya kizazi anayopata. Leo tunaongea hapa, asilimia kubwa ya wanawake wengi wana hizi ma PID haya. Kwa sababu gani? Mtu ametembea na huyu na huyu, okay, na mengine mengi tu. Kwa hiyo kwa mwanamke huwa hairuhusiwi. Kwa mwanaume anaweza akaenda. Na kabisa Biblia iko wazi, ila Wakorinto wa kwanza 14:40, mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Ukiacha utaratibu na uzuri, utahamia hapa kwenye uasherati. Sasa utahamia hapa. Haya mambo nayoongea hapa ndiyo yanafanyika, yanafanyika. Mtayakataa kanisani, lakini wanayafanya mtaani, wanayafanya mtaani. Kuna washirika wako hapo 10, 20, 50, 100, 300. Angalia asilimia kubwa ya hawa wanaume hapo, utaona wana michepuko huko, wana michepuko imejaa huko. Kwa sababu gani? Kachunguza kwenye ndoa yake, utaona kuna shida. Shida imeingia wapi? Iko hapa kwenye hapa.
Kuna shida ya uzao au ya umiliki, kuna shida. Na huyu kabisa, huyu mtu hawezi kuacha ndoa yake, hawezi kuacha mke wake. Kwa nini? Mke wake amemzalia watoto, lakini kuna shida ya umiliki. Hawezi kuacha mke kwa sababu mke amempa umiliki, anamsaidia kumiliki, hawezi kumwacha, lakini hana mtoto huyu. Mwingine amekosea kuoa kwenye nini? Kwenye umiliki tu. Mke hana uwezo wa kumiliki. Mke hana uwezo wa kumiliki, hana uwezo huo. Huku kwenye mitara huku. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo agano la ndoa ni mkataba wa mahusiano ya uzazi na umiliki au utawala. Solution yake ni hizi tatu. Utakimbia kote, utaangukia hapa tu. Kote utaangukia hapa. Uvumilivu, talaka, mitara. Bwana akubariki sana.